Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikukaribishe tena basi, ikiwa ni mwendelezo mzuri wa kufafanua na kujifunza pamoja kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Bado tuko katika sura ya kwanza na leo tutakwenda kutazama mstari wa 5 katika sura ya kwanza. Nikukaribishe basi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, nikuombe uchukue wasaa huu subscribe, kisha utani on notification ili uwe wa kwanza kupata maudhui yatakayokuwa yakiwekwa katika chaneli hii. Na ikiwa basi bado hujatoa maoni yako, ni kuombe kwa wasaa huu uweze kuniandikia maoni yako so far katika mambo ambayo tumekwisha kujifunza, lakini pia ni kuombe ushare video hii na watu wengine, ikiwa ni sehemu ya uinjilisti kuwafahamisha wengine yawapasayo kujua katika habari ya mambo mengi yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Basi leo tunaendelea tena mbele na tunatazama mstari huu katika lugha mbili. Lugha ya kwanza ni Kiswahili na lugha ya pili ni Kiingereza, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangalia key terms, yani yale maneno ya muhimu ambayo tunataka tuyatolee maana au tuyaelewe katika mstari huu jinsi ulivyoandikwa. Basi katika Biblia zetu za Kiswahili, mstari huu katika Biblia au maandiko unasomeka kama hivi: Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Basi katika Biblia zetu za Kiswahili mstari huu unasomeka kama hivyo, lakini katika Biblia ya Kiingereza mstari huu wa 5 unasomeka hivi: And from Jesus Christ, who is faithful witness and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loves us and wash us from our sin in his own blood, and washed us from our sin in his own blood. Basi tutaangalia key term, yani maneno ya muhimu ambayo tunatamani tuyatolee maana au tuyatolee ufafanuzi katika mstari huu wa 5. Basi tutaugawanya mstari huu wa 5 katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kama unavyosomeka hapo katika Biblia ya Kiingereza, yani and from Jesus Christ up to of the King of the earth, kama unavyoweza kuona. Yani katika Biblia ya Kiswahili ni sawa tungesema kwamba tena zitokazo kwa Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Kwa hiyo tunachukua kipande au kipengele hichi katika mstari huu na tunataka tutazame kwamba mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, yani Yohana, alikuwa amekusudia nini kutuandikia kwamba tena zitokazo kwa Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Then John give us three names or title for the Son. Yani Yohana ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ameweza kutupa majina matatu au title tatu za mwana wa Mungu. And each speak grace to us and bring us to peace. Na kila hilo jina ama wasifu ambao Yohana mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo aliweza kusema ni jina au ni title ambayo bado imeendelea sisi kutupa neema, na katika hilo jina au hiyo title basi tumeendelea kupata amani. Title ya kwanza, Jesus is the faithful witness, kama hapo tunavyoweza kuona katika mstari wetu wa Kiswahili, kwa Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu. Jesus is the faithful witness. We can trust Jesus. We can trust that Jesus will tell us the truth about ourselves. Yani tunaweza tukamwamini Kristo Yesu kuwa yeye ndiyo mwenye kutuambia au ndiyo mwenye kutushuhudia mambo yetu, yani ukweli kuhusu mambo yote yanayotuhusu sisi, about the world, na mambo mengi ya kuhusu huu ulimwengu we are living in, tunaoishi, about the future. Yeye pekee ndio anaweza kutushuhudia yale mambo yajayo katika ulimwengu huu, about everything, yani katika kila kitu Yesu anaweza akawa anatushuhudia au anatuambia, anatushuhudia katika mambo yetu. Kwa mfano tunaona mara kadha wa kadha jinsi alivyokuwa akiwaambia wanafunzi wake kwamba anawashuhudia ya kwamba yoyote atakaye kunifuata mimi basi na ajikane, kisha uchukue msalaba wake anifuate. Kuna mara nyingine au kuna sehemu nyingine Yesu anawaambia wanafunzi wake, yeye apendaye dunia hii basi kunipenda mimi hakumo ndani yake. Kwa hiyo hayo ni maneno au ni mambo Yesu ambayo alikuwa akitushuhudia sisi.
Kwa hiyo tunaweza kutazama na mambo ya future, alitushuhudia mambo mengi sana katika ulimwengu ujao, hata kabla ya kufa kwake au jinsi atakavyokufa aliweza kutuambia au aliweza kutushuhudia ya kwamba atalala katika mauti kwa muda wa siku 3 na baada ya siku ya tatu atafufuka. Au katika mstari huu tunaweza pia tukatafuta maana nyingine ili tuweze kuelewa zaidi. A witness is essential person who speak from the first hand knowledge, yani shahidi kama tunavyoweza kuona ni mtu ambaye anaongea au anaeleza jambo kutoka kwenye chanzo moja kwa moja, yani kile chanzo cha kwanza cha taarifa au cha maarifa. Kwa mfano, mtu anapopelekwa kutoa ushahidi mahakamani huwa ni mtu ambaye pengine ameliona lile tukio jinsi lilivyotokea, kwamba ni mtu anayetazamiwa kuja kutoa taarifa sahihi sawasawa na kile ambacho watu wanatamani kukisikia, ambacho watu wengine hawakuweza kukiona. Pengine ni mtu alimuua mwenzake, kwa hiyo yupo mtu pengine wakati lile tukio linatokea yeye aliweza kuliona, ndio maana anaitwa shahidi, kwamba ni mtu ambaye anatoa taarifa za kuaminika. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile taarifa huwa anazitoa katika chanzo, pengine ameona lile tukio moja kwa moja jinsi lilivyotokea, kwa hiyo huenda kwake yeye inakuwa ni rahisi kulieleza na kila mtu akaelewa. Kwa hiyo tunasema a witness is essential person who speak from the first hand knowledge. That is why Jesus is God witness. Kwa hiyo kama tulivyoweza kusema, shahidi ni yule mtu ambaye anatoa taarifa au anaeleza mambo kutoka katika chanzo asili kabisa. Kwa hiyo hivyo basi Yesu Kristo yeye ni shahidi, ni shahidi wa Mungu. He uniquely the person with the first hand knowledge about God. Kwa hiyo Yesu Kristo ni shahidi mwaminifu kwa namna gani? Kwamba yeye ni mtu pekee aliyekuwa na taarifa sahihi za kumuhusu Mungu. Tunaona katika kitabu kile cha Yohana, yani ile Injili ya nne, tunaona jinsi alivyokuwa akizungumza kwa mafundisho, alivyokuwa akiwafundisha watu, alikuwa akiwafundisha kwa namna ambavyo hata wao wenyewe pia wale Mafarisayo na Masadukayo hawakuwa wanaelewa kwamba mtu huyu maarifa haya ameyatoa wapi. Kuna mara nyingine wakamshuhudia kwamba anavyofundisha au azungumzavyo yeye sio kama hawa waandishi na Mafarisayo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi mambo yalivyokuwa kwamba Yesu Kristo alikuwa ni shahidi mwaminifu kwa namna gani, kwa sababu alikuwa anaeleza taarifa au anaeleza mambo sahihi kabisa, mambo ambayo ameyaona na ameyasikia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo huo mstari unaweza ukatazamwa kwa namna hiyo, tafasiri yake tunaweza tukaipata kwa namna hiyo. He is a witness on whom we can rely, kwamba Yesu Kristo ni shahidi ambaye tunaweza tukamtegemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale yote aliyotuambia yeye ameshuhudia, ndio maana ametueleza na sisi pia tuweze kufahamu. It is a favorite idea from the fourth gospel that Jesus is a witness of truth. Kwa mfano ukisoma katika kitabu hiki cha Yohana, yani ile Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 11 unakutana na habari za Nikodemo, lakini ukisoma huu mstari wa 18 sura ya 37 unakutana na habari za Pilato. Kwa hiyo unaweza ukajiridhisha ukaona ni kwa namna gani Yesu alivyokuwa akijibu mambo mbalimbali aliyokuwa akiulizwa na watu, au watu jinsi walivyokuwa wanamshuhudia, walikuwa wakimshuhudia kama ni mtu ambaye alikuwa na maarifa sahihi kabisa kutoka kwa Mungu. Lakini hiyo ni title ya kwanza ambayo tumekwisha kuiona, yani maneno haya ya kwanza, shahidi aliye mwaminifu. Lakini neno la pili utakalokwenda kulitazama ni mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa, ambayo ilikuwa ni title ya pili katika mstari huu wa 5 katika sura hii ya kwanza kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Jesus is the firstborn of the dead. He was the first human to rise from the dead and never die again. Kwamba Yesu Kristo kwa mujibu wa maandiko jinsi alivyoandikwa, alikuwa basi ni mwanadamu wa kwanza kabisa au ni mtu wa kwanza aliyefufuka kutoka katika wafu, lakini vile vile pia ni mtu ambaye hakuwahi kufa tena. Kwa mfano tunaweza tukaona ni watu wengi sana waliweza kufufuliwa katika maandiko. Kwa mfano tukisoma hiyo Injili ya Yohana tunakutana na habari ya Lazaro, lakini Lazaro alipofufuliwa muda wake tena mwingine ulipofika wa kufa, alikufa na hakuweza kufufuka tena. Lakini Yesu Kristo aliishi, baada ya kufa alipofufuka hakuweza kufa tena. But he won't be the last, na yeye hatakuwa wa mwisho kwamba aliyefufuka na wala hakufa tena. Kwa sababu gani? He is our hope for the life beyond this life. Kwa maana hivyo basi yeye ndiye tumemwekea tumaini letu la maisha yajayo, yale maisha ambayo ametuahidi kwamba atatupa uzima wa milele, kwamba kama yeye jinsi alivyokufa na kufufuka, vile vile basi pia sisi ambao tumemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutakapolala mauti tutafufuka pamoja naye Tena na tutaishi milele. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tafasiri ya kwanza katika title hii ya Yesu au jinsi alivyoandikwa hapa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Au tunaweza tena tukatengeneza tafasiri nyingine kutoka katika mstari huu ambayo inasema kwamba through his resurrection Jesus gained the victory over the death which all whom believe in him may share, or one more since the firstborn. Yani tunaweza tukasema kwamba kwa sababu Kristo Yesu amefufuka katika mauti, ule ushindi aliopata katika kifo, basi na wote pia watakaomwamini wamefanyika kuwa na share katika hichi ambacho Yesu amekipata, yani ule uzima wake wa milele baada ya kufufuka katika mauti, basi na wote watakaomwamini nao wataweza kupokea sawasawa na Yesu alivyopata au alivyotufanyia. Au tunaweza tukasema oh, one more since the firstborn was the son who inherited his father honor and power. Kwa mfano, mzaliwa wa kwanza mara nyingi katika tamaduni mbalimbali za kwetu sisi wa Afrika au za Watanzania na hata pia ilivyo kipindi hicho pia katika tamaduni za Kiyahudi, yule mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza huwa ndio mrithi wa mali na vyote alivyonavyo baba yake. Thus, sasa basi Kristo tunamfananisha na nini? Thus when Paul speak of Jesus Christ as the firstborn of all creation, ukisoma ile Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 15, he mean that to him the first place of honor and the glory belong. Kwa maana basi kama yeye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, basi na sisi pia ile honor and glory, ile heshima na utukufu ambayo amepata yeye kama mzaliwa wa kwanza aliyefufuka katika mauti, basi na sisi pia tumeipata, au aliyeshinda kifo. It means that Jesus is the Lord of the dead, yani Yesu Kristo yeye ni Bwana wa wote waliolala mauti, as he is the Lord of living, na vile vile pia ni Bwana wa wote na wote walio hai. Thus is to say there is no part of this world, yani ni sawa na kusema kwamba hakuna kitu chochote au hakuna upande wowote katika dunia hii, in this world or in the world to come, au katika ulimwengu ule ujao, and nothing in life or in death of which Jesus Christ is not the Lord. Yani katika kifo au katika maisha, yani katika kuishi au katika kufa, basi hakuna upande Kristo ambao yeye sio mfalme au yeye sio Bwana. Kwa maana katika pande zote yeye anatawala. Kwa waliokufa yeye anatawala, na kwa walio hai pia yeye amefanyika kuwa Bwana. Lakini jina la tatu au title ya tatu tunayoipata hapa katika mstari huu wa 5 kwenye sura hii ya kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Jesus is the ruler of the king of the earth, yani ambako mstari huu unamalizia na mkuu wa wafalme na mkuu wa wafalme wa dunia. Hapa basi tunamaanisha nini? Jesus is the ruler of the king of the earth. Sometimes it seems to us like government and organization and philosophy and the dominant culture have all of the power in this world. Mara nyingi tunaona sana wale watu mashuhuri, serikali, organization, wana filosofia, wanazuoni mbalimbali wamejitazama wao kama ni watu wenye nguvu na wenye uwezo wa kutawala katika hii dunia, but they don't know someone is ruling over them. Lakini kitu asichokijua ya kwamba yupo mwana wa Mungu aliyeyashinda mauti, aliyetupa tena uzima, aliyetupa tena sehemu mbinguni, basi yeye ndiye mfalme na mtawala katika yote. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mstari huu wa 5. Unto him, tunaenda mbele kidogo katika mstari huu wa 5 ambao unamalizia kwamba na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hiyo tunatazama mstari huu tena kwa kugawa katika vipande viwili. Unto him that loved us and washed us from our sin in his own blood. Kwa hiyo tunachukua kipande cha kwanza katika mstari huu, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu. Kwa Kiswahili unasomeka kama hivyo. And how do we know he loves us? Kwamba tunajuaje Yesu kwamba anatupenda au alitupenda? Tazama ule waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 10 katika Biblia ya Kiingereza mstari ule unasomeka hivi: In this is love, not that we have loved God, but that he loved us and sent his son to be in proposition for our sin. Kwamba yeye Mungu mwenyewe ndiye alitupenda sisi hata akamtoa mwana wake wa pekee ili afanyike kuwa fidia Fidia ya dhambi zetu. The love of Jesus toward us is not merely sentimental, kwamba upendo wa Yesu Kristo kwetu sisi sio upendo wa kusadikika au upendo wa kusema tu kwa maneno. It is sacrificial love, ni upendo wa kujitoa. Katika Injili tunasoma Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba ni upendo wa namna gani hata mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani jinsi ambavyo Yesu alitupenda mpaka akayatoa maisha yake kwa ajili yetu. He actively demonstrate his love for us by offering himself as a substitute in such a way that sin doesn't have any power over us that it once had. Kwamba jinsi alivyojitoa yeye mwenyewe maisha yake kwa ajili yetu, akalipa ile fidia au akalipa lile deni la dhambi. Sasa tumefanyika basi kuwa watu huru kiasi kwamba tena dhambi haina nguvu au haina uwezo ndani yetu tena kama ilivyokuwa. We have been freed from our sin by his blood, kwamba tumekombolewa au tumewekwa huru kutoka katika dhambi zetu na damu yake Kristo Yesu. Freed from its penalty and its power. Tumekombolewa kutoka katika ile penalty, lile deni au ile fidia iliyokuwa ikidaiwa kwetu sisi pamoja na zile nguvu iliyokuwa juu ya ile dhambi ambayo tulikuwa tumefanya. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba ni kwa namna gani Kristo Yesu alivyotupenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yetu. Upendo wake haukuishia tu baada ya yeye kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu kwa sababu ya dhambi tulizotenda, lakini upendo wake pia umetupa nafasi sisi au umetufundisha sisi namna gani ya kuishi, kwamba tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kujitoa kama yeye alivyojitoa kwa ajili yetu. Ni matumaini yangu somo hili la leo umelifurahia. Basi mpaka muda na wakati mwingine, mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, nikuombe basi kama bado huja subscribe katika channel hii, uchukue wasaa huu usubscribe, niandikie maoni yako hapo chini ili niweze kutambua ni kwa namna gani umejifunza au umeelewa maandiko haya katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, au unaweza ukaniandikia pia tafasiri yako katika mstari huu kwenye sehemu ya comment, na mimi nitasoma na kuona ni kwa namna gani ambavyo inatupasa tutazame tena kwa upya katika mstari huu. Mpaka muda na wasaa mwingine, ni kuombe ushare video hii pia na wengine wengi ambao unatamani maarifa haya uliojifunza siku hii ya leo, na wao pia waweze kuyapata, ikiwa ni sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Mpaka muda na wakati mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.